أشجانا رمضان، أهلا رمضان.
رسول الإسلام على خمس.
Kwa muda mrefu umekuwa ukihitaji benki itakayokuhudumia kutokana na imani ya Kiislamu. Mkombozi amekuja kuikata kiu yako. Ni Amana Benki pekee. Jiunge sasa na Amana Benki na ufaidike kwa kufungua akaunti za akiba, akaunti ya watoto, wanawake, hija, hundi, biashara na shughuli za kibenki kupitia internet. Amana Benki itakuwezesha kufanya shughuli za kifedha bila kuathiri misingi ya imani yako na kuzingatia sheria. Kwa mahitaji ya huduma za kibenki zinazofuata sheria, Amana Benki ndiye rafiki wa kweli.
لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Amana Bank, together on the right path.
ورسول.
Diesel City Limited ni kampuni inayotengeneza injector pumps za mashine na magari aina mbalimbali kama Denso, Bosch na Delphi. Pia tunatengeneza unit injectors, unit pumps, Denso, Common Rail, Cummins injectors na tunatengeneza air conditioner za magari aina mbalimbali. Tunao mafundi waliobobea katika kazi hizi kwa muda mrefu. Kampuni inatumia mashine bora na za kisasa. Karibu mteja uje upate huduma zetu bora. Diesel City ni wakala mwenye dhamana wa Denso na Delphi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi Diesel City Limited. Tunapatikana Riverside, barabara ya Mandela, opposite Nazania.
Kings Furnitures, duka lenye bidhaa mpya za kisasa za kipekee zenye ubora wa hali ya juu. Fika uone bidhaa adhimu aina mbalimbali zitakazoongeza mandhari maridhawa na ustaarabu katika nyumba yako. Bidhaa zinauzwa bei poa kukidhi uwezo wa Mtanzania. Utapata dining table, sofa aina mbalimbali, vitanda, meza za kahawa na mapambo ya kung'arisha, kupendezesha na kuonyesha uweledi wa vitu vya kisasa ndani ya nyumba yako. Kings Furnitures ni za ukweli, hutozipata mahali popote. Wahi sasa, tupo barabara ya Nyerere mkabala na Quality Center. Pendezesha nyumba yako na Kings Furnitures.
Kampuni ya Superdol inakuletea aina mpya ya matairi ya Michelin Energy XM2 yaliyotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa ili kuhimili vishindo vya barabara mbovu. Matairi ya Michelin Energy XM2 yanalinda usalama, hudumu kwa muda mrefu, hubana matumizi ya mafuta na hupatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa mahitaji ya matairi ya Michelin Energy XM2, wasiliana na wasambazaji wako wa kongwe hapa nchini. Kampuni ya Superdol. Wahi sasa. Michelin Energy XM2.
Ni punguzo la kufa mtu, punguzo la 20% kwa mali mpya na punguzo la 10% kwa bidhaa zilizokuwa kwenye punguzo tayari. Si wengine ni wale wale magwiji wa furniture Afrika Mashariki na Kati, Sam's Superstore. Sasa wamekuletea mali mpya kwa ajili ya msimu huu wa Ramadhani. Wana vitanda vya kisasa, makabati ya ukutani, makabati ya vyombo, meza kubwa na ndogo za mabo, meza za chakula za mabo na vioo pia zipo za mbao saizi tofauti. Kuna picha nzuri za ukutani, maua, dressing table na vitu mbalimbali. Kuwa mjanja kwa kutembelea Sam's Superstore. Wapo Mbezi Beach, kituo cha Makonde. Wahi sasa, Sam's inaongoza, wengine wanajikongoja. Kumbuka, ofa hii ni mpaka Idi Pili. Karibu kwa huduma ya TSN Supermarket inayopatikana karibu nawe hapa jijini Dar es Salaam. Huduma ya TSN Supermarket zinapatikana katika matawi yetu ya Bamaga, Upanga, Mikocheni na Tegeta. Mwezi huu wa Ramadhani, TSN Supermarket inakupatia wewe mteja wetu ofa ya punguzo la bei ya bidhaa mbalimbali katika maduka yetu yote. Pia ukitembelea maduka ya TSN utapata chaguo la aina mbalimbali ya bidhaa na vyakula kutoka hapa nchini Kenya, Dubai, Afrika ya Kusini na nchi za Ulaya. Isitoshe, TSN ndiyo supermarket pekee inayokupa ofa mbalimbali na bidhaa kibao za thamani ya pesa yako. Ili kuhudumiwa vyema, maduka yetu yako wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku siku zote na hata siku za mapumziko. TSN Supermarkets, kwa bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na zenye thamani ya pesa zako siku zote. Karibu tena TSN, tunakutakia kila laheri na baraka mwezi huu wa Ramadhani.
رمضان رمضان أشجانا رمضان، أهلا رمضان.
Jana Ramadhan, ahlan Ramadhan, ahlan wa sahlan. Mpenzi mtazamaji, nikusalimie mapema kwa kukuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Karibu mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani ndani ya kipindi chako cha Ramadhan Karim. Karibu sana. Leo hii insha Allah mada yetu anwani yake ni umuhimu wa kuomba msamaha hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Umuhimu wa kuomba msamaha hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mada hii itahudhurishwa kwenu na Sheikh Umar Said Liguo. Mada hii itahudhurishwa kwenu na Sheikh Umar Said Liguo. Sheikh Umar Said Liguo huyu ni imamu msaidizi wa msikiti wa Manyema. Ni imamu msaidizi wa msikiti wa Manyema, msikiti ulioko Kariakoo katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini Sheikh Umar Said Liguo pia ni mudhiri wa Madrasatul Qadiria, ni mudhiri wa Madrasatul Qadiria, madrasa iliyoko mtaa wa Kongo na Tandamti katika hili jiji la Dar es Salaam. Sheikh Umar Said Liguo yeye pia ni muridi wa tariqa, ni muridi wa Tariqatul Qadiria kule Wireless, ambayo kwa sasa ipo chini ya uongozi wa Sheikh Ali bin Muhyiddin wa Mkoyogore. Kwa Sheikh Umar Said Liguo yeye ni muridi wa kitariqa. Sheikh Umar Said Liguo ni katika mashekhe waliobahatika kusoma katika chuo kikuu cha Kiislamu kule Makkah al-Mukarrama, Jami'atu Umm al-Qura. Jami'atu Umm al-Qura, zao lake mojawapo ni huyu Sheikh Umar Said Liguo. Kwa Sheikh Umar Said Liguo atatuhudhurishia mada ambayo anwani yake kubwa ni umuhimu wa kuomba msamaha hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wacha nimpe fursa Sheikh Umar Said Liguo akusalimie. Akimaliza kukusalimia moja kwa moja ataingia kwenye darsa. Ataingia kwenye darsa, kama ulivyojua huyu ni mudhiri wa madrasa, ataingia kwenye darsa la kutufundisha umuhimu wa kuomba msamaha hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Nikusihi tu mtazamaji wangu lifuatilie vyema darsa lake, ili wakati nikikushirikisha kuweza kuzungumza naye uwe umeelewa kile ambacho amekizungumza mapema. Sheikh Umar Said Liguo, Sheikh wangu, sasa karibu umsalimie mtazamaji wetu wa Ramadhan Karim, na baada ya kutoa salamu yako ingia moja kwa moja kwenye mada yako. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji watukufu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi ja'ala shahr Ramadan sayyid shuhur. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ayuha ikhwatul Islam, uhayikum bitahiyati llah wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mabwana watukufu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu kiongozi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na waamkieni mamkio ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyosema shekhi wangu Sheikh Muhammad Idi kwamba mada yangu ya leo ni umuhimu wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baada ya mwezi wa Ramadhani. Tunao umuhimu huo kila Muislamu ambaye tayari imempitikia makosa, ndani ya makosa hayo ima kwa kutokujua au kwa makusudi au kwa kulazimishwa. Aina zote tatu hizo Mojawapo ikitokea, Muislamu huyu anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko huru na anatutaka sisi tumuombe msamaha wakati wowote. Watukufu wasikilizaji, darsa hii na zile ambazo zilizopita ni kutaka kukumbushana sote, si kwamba tunawafundisheni, la hasha, ila kukumbushana kila yule ambaye amesahau labda, na yule ambaye yuko mbali kidogo ndio atapata darsa hiyo, na yule ambaye anayejua zaidi basi ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye afikishe ujumbe huu, kwani hii ni lazima kwa watu wote. Watukufu mabwana, mada yangu ni kuomba msamaha. Inatulazimu tuombe msamaha. Tunatizama hii msamaha ipo katika kundi la toba. Na toba ni nini? Ni wajibu kuomba msamaha au ni sunna au ni mubaha? Katika vitu vitatu hivyo tunaambiwa kwamba at-tauba wajibatun min kulli dhanbin, kuomba msamaha ni wajibu kwa kila kosa ambalo tayari limempitikia mwanadamu yule. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani anatutaka kumwomba msamaha Allah, na msamaha huo una sura ya aina gani? Tumtizame Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema katika sura Tahrim aya ya 8, hali ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar ila akhir aya. Watukufu mabwana, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza na kutuhimiza pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu. Kwa wasomi ameanza na harfu alyau, yani ni munada, ili tupate kuamka tufahamu kile kinachofuata mbele kule. Ye hiyo inagawanyika katika sehemu mbili. Kwa Mwenyezi Mungu ikija katika harfu kama hiyo inakuwa sio munada, inakuwa ni dua. Mfano ya Karim, ya Samad, ya Hayyu, ya Qayyum, ila akhir asma'illahi husna. Hapo inakuwa ni dua. Ama kwa wanadamu sisi inakuwa ni mnada wa kulisikiliza lile ambalo litakalokuja kule mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, tubu ila Allah taubatan nasuha. Tuzingatie hapo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwanza ni sharti ya hao waombaji toba ni wale ambao katika kundi walioamini. Na kina nani walioamini? Utaona kule amantu billah wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa bil qadari khair wa sharrihi min Allahi ta'ala. Ni hao ndio walioamini, wale ambao wenye kuamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaamini kwamba malaika wapo, na wakaamini kwamba mitume ipo, na wakaamini kwamba vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipo, na wakaamini kwamba siku ya mwisho ipo, na wakaamini kwamba kheri zote na shari zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hawa ndio wana ruksa hiyo ya kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah anatuambia tubu ila Allah, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu. Msamaha wa aina gani? Asema taubatan nasuha, taubatan nasuha, msamaha ambao wenye kujikita katika hali ya kwamba hutorejea tena katika lile tendo ambalo limekupitikia, ikiwa kwa makusudi au kutokufahamu au kulazimishwa. Ndio akasema taubatan nasuha. Pale nasuha kwa ajili ya kwamba lile tendo lililokupitikia kwamba hutorudia tena. Kama ndivyo hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya hivyo nini atakuletea pale? Ndio akasema asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Asa rabbukum, hakika Mola wenu. Kwa wasomi wanajua hilo na wengineo mfahamu hivyo. Hapa nakusudia Mwenyezi Mungu kusema hakika Mwenyezi Mungu wenu, Mola wenu, ukileta toba hali hiyo, basi anyukafira ankum sayiatikum, atakufutieni makosa yenu. Baada ya kukufutieni makosa yenu, nini kinachofuata? Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wayudkhilakum, basi atakuingizeni katika pepo, pepo ambayo ndani yake mna mito ya aina mbalimbali. Kama vile wasikilizaji watukufu mnafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana pepo, na pepo ambayo ina maandalizi mazuri na vitu ambavyo vipo vingi. Watukufu mabwana wasikilizaji, kwamba tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anatuambia taubatan nasuha hiyo, kwamba taubatan nasuha ni kwamba kuliacha jambo moja kwa moja. Kama tutapata muda mzuri zaidi tutasema shuruti gani ambazo zitafuata kwa mtu mwenye kutaka msamaha. Mabwana watukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutupa habari za kutaka msamaha, kutuambia tu utafute msamaha pale aliposema katika sura Ali Imrani aya ya 133, A'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao kwamba wamefanya mabaya, wamefanya uchafu, wamefanya makosa, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi zao wao wenyewe. Ndani ya makosa hayo mtu akadhulumu nafsi yake, akajidhulumu kutokana na yale makosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema fahishatan, fahishatan ni makosa yote ya aina yoyote. Imekuja kwa ismu nakira hapo kwa sababu anasema fahishatan, makosa ya aina yoyote, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi yao. Lakini baada ya kufanya hivyo mwanadamu huyu dhakarullah, akamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaona kwamba nimefanya kosa. Basi hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Fastaghfaru lidhunubihim, basi mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu wenu, mtakeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hayo makosa yenu. Waman yaghfiru dhunuba Illa Allah. Hakuna mwingine yoyote anayefuta madhambi, anayesamehe madhambi illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasikilizaji watukufu, utaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sana sana kutaka msamaha kwa Allah kwa wakati wowote, kwa kosa la aina yoyote. Tukiangalia aya hiyo mbele kule anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walam yusirru, walam yusirru inarudi kule katika taubatan nasuha. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na akaachana na jambo hilo la ubaya aliyofanya, ima kwa makusudi, ima kwa bahati mbaya au kwa kulazimishwa. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, akaliacha jambo hilo moja kwa moja lile ambalo wameshalifanya hawa viumbe. Wahum, hali ya kuwa wao ya'lamuna, wanajua kwamba nini walilifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka wanadamu tutafute msamaha kwake, kwa sababu kule kutafuta msamaha ndiyo furaha yake. Mabwana watukufu, tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini anatuhimiza na nini tufanye baada ya kuwa tumetenda makosa, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sana kila siku, haswa waumini, tusiingie katika maeneo mabaya siku ya akhira, siku ya kiyama. Na maeneo mabaya ni yale ambayo kufikia katika maeneo ya motoni, huko ni sehemu mbaya. Mwenyezi Mungu atulinde katika hali kama hiyo. Mabwana watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe kwa sampuli tatu. Kila kati ya mmoja hao amepata sifa zake fulani fulani. Amewaumba malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika. Malaika hawa akawajalia kuwapa akili, kisha akawaondolea sifa ya matamanio. Malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa akili, akawaondolea sifa ya matamanio. Ndio utakuta Allah sehemu unakuta katika sura Tahrim kule pahali anasema kwamba la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hao malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu abadan, wanayafanya yale ambayo walioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao malaika hawa amewapa akili sana, lakini akawaondoa sifa ya matamanio, hawana. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanyama. Alipowaumba wanyama akawapa matamanio. Wanyama wote, kila mnyama, jinsi ya mnyama, mnyama, wadudu na vinginevyo, amewapa matamanio. Akili akawanyima. Hii ni sampuli ya pili katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha utaona kwamba ndipo wanyama wanakwenda ovyo. Mtu anakuja kujaribu mnyama, anajijaribia kwa mnyama mwenzie kuonesha kwamba yeye ndio mdume kiudume, ikiwa mbuzi, ikiwa anajaribiana hivyo, wala hajali kama huyu ni dada, hajali huyu mama, anajaribia katika sura hiyo, kwa sababu hawa matamanio wanayo, lakini akili hawana, amewanyima akili hawa. Mabwana watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumba wanadamu ambayo ndo sisi, akatupa vitu viwili kwa pamoja vyote. Akatupa akili Kisha akatupa matamanio. Sikiza vizuri hapo. Akatupa akili kisha akatupa matamanio. Kwa hiyo vitu viwili hivi tunavyo wanadamu. Sasa unataka kuchunga zaidi, msikilizaji wangu, ninakuhusia na nahusia nafsi yangu kwamba tuangalie maeneo haya ni ya hatari kubwa, kwani tunazo akili kisha tuna matamanio. Kwa sura kama hiyo, mabwana watukufu, ikiwa mwanadamu huyu atafanya mambo mazuri ambayo yenye kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu huyu atampa daraja ya juu kuliko malaika. Ikiwa mwanadamu huyu atamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaacha maovu yake, akatenda mema, akaacha kila kilichokuwa kibaya, akafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, basi huyu Mwenyezi Mungu atampa daraja juu mwanadamu huyu, kwa sababu ameweza kuizuia nafsi yake kutokana na matamanio aliyokuwa nayo. Kwa hiyo daraja hii atakuwa juu kuliko malaika, kwa sababu malaika wamepewa akili, matamanio hawana. Al-asaf shadid, ubaya utakuja hapo mwingine, mwanadamu huyu atakapofanya jambo lolote baya, jambo lolote la aina baya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala analikataza asilifanye jambo hilo, na akalifanya, mwanadamu huyu atavuliwa ile akili yake, atabakizwa katika kundi la matamanio yake. Yale matamanio aliyoyafuata, huyu atakwenda, adhana Allah min dhalika, atakuwa na mfano wa mnyama, kwa sababu mnyama hana akili, ameondolewa akili, ana matamanio tu. Sasa wewe jichunguze hapo, utakuwa katika kundi gani? Mabwana watukufu, mada yetu ni katika kutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo tunataka tunakwenda huko.
Na Sheikh Likumbi, mwanzo ulisema wakati unaanza mada yako kwamba kama ukipata nafasi kidogo unaweza kuwatajia watazamaji wangu masharti. Sasa mimi nawaonea wivu watazamaji wangu kwa niaba yao, hebu tutajie hayo masharti, kwa sababu tayari kwa mtiririko wako wameshakuelewa kwamba unataka watazamaji wangu watake msamaha kwa Mungu. Sasa nina wasiwasi wasije wakayapoteza yale masharti. Hebu tutajie na mimi pia nianze kuyanakili hapa.
Tayib. Tunaambiwa kwamba toba ina sharti. Zile shuruti tunazo, nazo ziko sharti tatu. Zimegawanyika katika makundi mawili. Ya kwanza kuna sharti tatu na ya pili kuna sharti nne. Ndani hayo tunatizama kwamba kitu gani ambacho wewe umekosa au wewe umekosea nani. Ikiwa umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itabakia na sharti tatu. Ikiwa umemkosea mwanadamu mwenzio, basi itapatikana shuruti nne ambazo ndizo zitakazokuwepo hapo. Mabwana watukufu, tulizisikize sharti hizi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, kwa kutaka kwake, tuwe tunazitekeleza hili ili tupatane na ile msamaha kwamba tusameheke. Tunaambiwa kwamba awalan an yulqiya anil ma'asiya, jambo la kwanza an yulqiya anil ma'asiya, aachane na yale mabaya anayoyafanya, achane naye kabisa kabisa, yawe mbali.
Hii ni sharti ya kwanza kabisa katika kutafuta msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Achana nayo kabisa. Ukiwa katika hilo ndio unaingia katika mlango wa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atakusamehe. Thaniyan, an yandama ala fi'liha, an yandama ala fi'liha, ajute na kujuta kutokana na kitendo chake alichokitenda, maana kwamba amefanya uchafu na anajua kwamba yeye amefanya uchafu. Kwa hiyo unajutia, kwa nini nilifanya jambo hili? Hapo utaingia katika shurti ya toba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thalithan, an yu'azima alla yauda ilaiha abadan, an yu'azima alla yauda ilaiha abadan, uazimie na ujifunge kibwebwe na uachane nayo mambo hayo, kuazimia kwamba ujitakidi kwamba sasa basi, alla yuazima ilaiha abadan, kwamba sitorejea tena jambo hili moja kwa moja. Ukifanya hivyo, basi umeingia katika mlango wa kutafuta msamaha. Lakini fa in fuqida ala thalathati lam tasihu taubatuhu, fa in fuqida ahad thalathat lam tasihu taubatuhu, maana kwamba ikikosekana katika hivyo vitu vitatu ambavyo ulivyoambiwa, basi hiyo toba itakuwa na mashaka mashaka, itakuwa ina matatizo kidogo. Mabwana watukufu, hizi ni sharti tatu ambazo maulama wamejaribu kuziweka ili tuandamane na ile toba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili upate msamaha. Nilisema kuna aina mbili. Kuna makosa wewe na Mwenyezi Mungu wako, hii sharti tatu ziko hapo. Na upande wa pili kuna makosa baina ya wewe mwanadamu na mwanadamu mwenzio, imeongezeka ya sharti ya nne. Katika sharti nne zilizopo hapo, tatu zote zinaingia katika mwanadamu mwenzio. Ya nne ni ambayo unatakikana mwanadamu wewe umfuate yule ambaye ulimfanyia makosa, umfuate yule ambaye uliyemfanyia makosa kwa aina yoyote, la kosa ya aina yoyote, kwa jambo lolote, uende ukamwambie kwa sura ya aina yoyote kwamba nilifanya hivi hivi hivi, nilikuletea biashara ya utapeli, mimi nilikutapeli wewe, nilikufanyia laghai, nimekulaghai wewe, nimekuvunjia nyumba yako kwa aina fulani fulani. Ukamwambie hilo. Toba hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali. Kinyume cha hapo, lam tasiha taubatuhu.
Na mpenzi mtazamaji, sasa baada ya kuyaomba masharti hayo ya kutubia ambayo utakuwa nadhani na wewe mtazamaji wangu umeshika kalamu kama nilivyoshika mimi hapa, kabla sijampumzisha shekhe ili tuweze sasa kushirikiana na wewe mtazamaji wetu popote ulipo duniani. Kwa ufupi tu ni kwamba shekhe ametuhimiza sana juu ya umuhimu wa kuomba toba, na ametuambia tuombe toba hata kwa makosa ambayo tumefanya kwa kusudi, tumefanya kwa bahati mbaya, tumefanya kwa kulazimishwa. Yote hayo ni wajibu wetu sisi tuombe toba. Na akatuambia kwamba toba ilivyo baada ya utafiti kwamba je, hii toba ni wajibu, hii toba ni sunna, hii toba ni mubaha. Asema toba ni wajibu kutokana na kila dhambi ambayo mwanadamu amekosea, basi atakiwa amrejee Mwenyezi Mungu kwa kuomba msamaha. Akanukuu aya ambayo Mungu atuambia sisi waumini kwamba tutubie toba, tutubie toba tena taubatan nasuha, na akatuambia yeye kama mtaalamu wa lugha kwamba hiyo nasuhan ni nakra. Nasema ile aya yenyewe imeanza kwa ya, na hiyo ya ikiwa anayesema ni Mungu kusema na sisi, Ikiwa wanaosema ni sisi kusema na Mungu, ikiwa ni sisi tumwambia Mungu, basi hiyo ni dua, lakini ikiwa ni Mungu anasema na sisi, huko ni kutulingania, kutuita. Akasema Mwenyezi Mungu alipotuambia tubieni toba nasuha, manake ni toba yenye kujikita kuahidi kutorudia tena kosa. Ndivyo nilivyomnakili Sheikh. Ni toba yenye kujikita kuahidi kutorudia tena kosa. Asema toba hiyo tukiiomba kwa mujibu wa aya ni kwamba Mola wetu atatusamehe sisi makosa yetu na atatuingiza katika mabustani ya pepo. Akarudia tena kusema taubatan nasuha, manake ni kuliacha jambo moja kwa moja, ni kuliacha jambo moja kwa moja. Na akasema kwamba wanaomba msamaha Mungu amewasifu kwa mujibu wa aya kwamba wale ambao wakifanya machafu au wakidhulumu nafsi zao wao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaendelea kusema katika aya nyingine kwamba ikiwa watafanya madhambi halafu hawakuendelea kwenye yale madhambi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuombe toba ili turejee kwake. Akatugaia makundi matatu katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Mwenyezi Mungu amewaumba malaika. Sheikh anasema malaika hawa akawapa akili, akawanyima matamanio. Na akasema malaika hawa hawamuasi Mwenyezi Mungu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Kwa malaika akawapa akili, hakuwapa matamanio. Lakini wanyama hawa wao wamepewa matamanio, wakanyimwa akili. Sisi wanadamu tumepewa akili, tukapewa na matamanio. Na shekhe akasema, sikiliza vizuri hapo, sikiliza vizuri sana hapo. Unatakiwa wewe sasa ujichunge zaidi, kwa sababu umepewa akili lakini pia umepewa na matamanio. Akatahadharisha akasema, ukiwa mwanadamu utakuwa una tabia ya kujiingiza ingiza kwenye makosa, unaweza ukashuka kabisa ukawa katika ile daraja ya mnyama. Kwa mwanadamu, shekhe akasema al-asafu shadid, masikitiko makubwa ni pale mwanadamu anapoamua kufanya mambo mabaya mpaka anafikia kushuka daraja ya mnyama. Shekhe anasema toba ina masharti, na katika masharti hayo asema kundi la kwanza ni masharti matatu, kundi la pili ni masharti manne. Kundi la kwanza la masharti matatu asema ni makosa baina yetu na Mungu wetu moja kwa moja. Kundi la pili ambalo masharti manne ni makosa baina yetu na wanadamu wenzetu. Akasema haya matatu ambayo ni baina yetu na Mungu wetu, kwanza tujivue katika yale makosa, pili tujute, na tatu tuazimie kutorudia tena. Lakini makosa baina yako na mwenzako, fanya pia jivue, ujute na uazimie kutorudia, lakini pia uende ukamtake radhi yule ambaye umemkosea. Kwa ufupi, Sheikh anataka tumrejee Mola wetu ili tuweze kuwa wasafi, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wacha tupumzishe, alafu na wewe nawe nikwambie sasa, anza kushiriki pamoja nasi hususan katika kutaka msamaha, na huku masharti ambayo Sheikh ameyataja tuweze kuyatafakari kama kweli jamii ya wafungaji inatekeleza masharti hayo. Wacha tupumzike, alafu tukufungulie na wewe ushiriki pamoja nasi.
رسولي إسلام على خمس.
Kwa muda mrefu umekuwa ukihitaji benki itakayokuhudumia kutokana na imani ya Kiislamu. Mkombozi amekuja kuikata kiu yako. Ni Amana Benki pekee. Jiunge sasa na Amana Benki na ufaidike kwa kufungua akaunti za akiba, akaunti ya watoto, wanawake, hija, hundi, biashara na shughuli za kibenki kupitia internet. Amana Benki itakuwezesha kufanya shughuli za kifedha bila kuathiri misingi ya imani yako na kuzingatia sheria. Kwa mahitaji ya huduma za kibenki zinazofuata sheria, Amana Benki ndiye rafiki wa kweli.
لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Amana Bank, together on the right path.
Diesel City Limited ni kampuni inayotengeneza injector pumps za mashine na magari aina mbalimbali kama Denso, Bosch na Delphi. Pia tunatengeneza unit injectors, unit pumps, Denso, Common Rail, Cummins injectors na tunatengeneza air conditioner za magari aina mbalimbali. Tunao mafundi waliobobea katika kazi hizi kwa muda mrefu. Kampuni inatumia mashine bora na za kisasa. Karibu mteja uje upate huduma zetu bora. Diesel City ni wakala mwenye dhamana wa Denso na Delphi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi Diesel City Limited. Tunapatikana Riverside, barabara ya Mandela, opposite Tanzania.
Kings Furnitures, duka lenye bidhaa mpya za kisasa za kipekee zenye ubora wa hali ya juu. Fika uone bidhaa adhimu aina mbalimbali zitakazoongeza mandhari maridhawa na ustaarabu katika nyumba yako. Bidhaa zinauzwa bei poa kukidhi uwezo wa Mtanzania.
Utapata dining table, sofa aina mbalimbali, vitanda, meza za kahawa na mapambo ya kung'arisha, kupendezesha na kuonyesha uweledi wa vitu vya kisasa ndani ya nyumba yako. Kings Furnitures ni za ukweli, hutozipata mahali popote. Wahi sasa, tupo barabara ya Nyerere mkabala na Quality Center. Pendezesha nyumba yako na Kings Furnitures.
Kampuni ya Superdol, wasambazaji wako wa kongwe wa matairi hapa nchini, wanakuletea aina mpya ya matairi Michelin Energy XM2. Matairi ya Michelin Energy XM2 yametengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na pekee, maalum kwa majanga na vishindo vya barabarani. Matairi ya Michelin Energy XM2 ni magumu, hunesa kama mwanzi, hupunguza gharama na hudumu kwa muda mrefu. Safiri salama kwa kutumia matairi ya Michelin Energy XM2.
Ni punguzo la kufa mtu, punguzo la 20% kwa mali mpya na punguzo la 10% kwa bidhaa zilizokuwa kwenye punguzo tayari. Si wengine ni wale wale magwiji wa furniture Afrika Mashariki na Kati, Sam's Superstore. Sasa wamekuletea mali mpya kwa ajili ya msimu huu wa Ramadhani. Wana vitanda vya kisasa, makabati ya ukutani, makabati ya vyombo, meza kubwa na ndogo za mabo, meza za chakula za mabo na vioo. Pia zipo za mbao saizi tofauti. Kuna picha nzuri za ukutani, maua, dressing table na vitu mbalimbali. Kuwa mjanja kwa kutembelea Sam's Superstore. Wapo Mbezi Beach, kituo cha Makonde. Wahi sasa, Sam's inaongoza, wengine wanajikongoja. Kumbuka, ofa hii ni mpaka Idi Pili. Karibu kwa huduma ya TSN Supermarket inayopatikana karibu nawe hapa jijini Dar es Salaam. Huduma ya TSN Supermarket zinapatikana katika matawi yetu ya Bamaga, Upanga, Mikocheni na Tegeta. Mwezi huu wa Ramadhani, TSN Supermarket inakupatia wewe mteja wetu ofa ya punguzo la bei ya bidhaa mbalimbali katika maduka yetu yote. Pia ukitembelea maduka ya TSN utapata chaguo la aina mbalimbali ya bidhaa na vyakula kutoka hapa nchini Kenya, Dubai, Afrika ya Kusini na nchi za Ulaya. Isitoshe, TSN ndiyo supermarket pekee inayokupa ofa mbalimbali na bidhaa kibao za thamani ya pesa yako. Ili kuhudumiwa vyema, maduka yetu yako wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku siku zote na hata siku za mapumziko. TSN Supermarkets, kwa bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na zenye thamani ya pesa zako siku zote. Karibu tena TSN, tunakutakia kila laheri na baraka mwezi huu wa Ramadhani.
Naam, mtazamaji wangu, sasa nimezifungulia laini zangu sasa ili tuweze mimi na wewe kuanza kufanya mjadala juu ya darsa. Mjadala juu ya darsa, lakini darsa zima la shekhe limekuja kukusanywa kwenye eneo la masharti ya msamaha. Kwenye eneo la masharti ya msamaha. Shekhe ametufundisha kwamba tukiomba msamaha kwanza tujute. Na pia ametufundisha tukiomba msamaha tujivue katika yale madhambi ambayo tunamuomba Mungu atusamehe kwa hayo. Lakini pia ametaka tukiomba msamaha tuwazimie kwamba hatutarejea tena makosa hayo. Sasa mtazamaji wangu, kabla hujaingia kwenye mjadala, hebu tujiangalie katika makosa manne ambayo hivi sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan takriban tumeyapunguza au pengine hatunayo kabisa. Alafu tuangalie katika makosa haya manne juu ya haya masharti ambayo Sheikh ametufundisha. Sisi tuna kosa la kuacha kuswali. Sasa hivi alhamdulillah misikiti inajaa, alhamdulillah. Je, ni kweli kwamba kila anayeswali leo anaomba msamaha juu ya kosa lake la kutokuswali katika miezi iliyopita? Kwanza anajuta kwa nini hakuswali? Na je, ni kweli kwamba anakusudia Ramadhani ikiisha hatoiacha ile swala ili ule msamaha aliyouomba uswihi kwa mujibu wa somo ambalo shekhe ametupa? Hiyo ni sehemu ya kwanza na kosa letu la kuto kuswali. Lakini kuna kosa la wanawake wengi sana kuto kujistiri. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwanamke hata yule anayeamua kuvaa mavazi ovyo ovyo, lakini anaamua kufunika kichwa chake, anaamua kujistiri. Japo hivyo anavyojistiri hajafikisha 100%, lakini anajistiri. Inaonekana kwamba analijua kosa lake la kuacha kujistiri kabla ya Ramadhan. Je, ni kweli akimtaka Mungu msamaha kwamba Mungu nisamehe Kwa kosa langu la kutokujistiri, nimekuwa nikiwatamanisha wanaume barabarani, kwa hiyo nimewachumisha watu madhambi ambayo na mie nimepata. Mungu nisamehe. Je, ni kweli amekusudia kwamba Ramadhani ikiisha ataendelea kujistiri? Ni kweli kwa mujibu wa somo ambalo Sheikh ametupa? Kuna kosa la kusema uongo. Kosa la kusema uongo, Sheikh hapa ameita utapeli. Je, ni kweli kwamba yule ambaye sasa hivi anasema Ramadhani bwana, mimi sisemi uongo bwana, inaonekana kabla ya Ramadhani alikuwa muongo. Je, ni kweli tumeazimia kwamba Ramadhani ikiisha dhambi ile ya ukweli itakuwa tumetubia kwa dhati na tunaazimia hatuirejei tena? Ni kweli? Hayo mambo ya kutafakari. Lakini pia kuna dhambi ya ubakhili, kuna dhambi ya ubakhili. Sasa hivi alhamdulillah Waislamu takriban asilimia zaidi ya 90 ni wakarimu sana, ni wakarimu kweli kweli, alhamdulillah, masha Allah. Lakini je, ni kweli baada ya Ramadhani kuisha ile dhambi yetu ya ubakhili tumeiacha moja kwa moja? Ni kweli? Mambo haya manne haya lazima tuyaingize kwenye mjadala, kwenye mada ambayo Sheikh ametupa, hasa kwenye eneo alipotuambia lazima tujute, tuwazimie kutorudia na kujivua katika ile dhambi. Sasa hapo ndio pahala ambapo tunatakiwa tuwe makini ili mtazamaji afaidike.
Salamu alaikum.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, unaitwa nani, uko wapi?
Mimi naitwa Shawadi nakaa Kisutu.
Una?
Swali langu nataka kuuliza Shekhe kwa Sheikh Omar.
Naam.
Nataka kufahamu moja. Kuna mada ulizungumzia hapo kwa kuomba msamaha.
Hebu simu yako iweke vizuri kwa sababu tunakupata kwa tabu. Haya mtazamaji nataka kuuliza lakini mazingira ya mawasiliano. Ile simu yako kishapiga iweke vizuri ili iendane sambamba na mitambo yetu hapa. Sauti yako ipande vizuri kwa sababu sauti yako inakwenda mahala papana sana. Sasa lazima kwanza ipokewe alafu iruke ndio iende vizuri. Mtazamaji mwingine uko hewani. Asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Shekhe wangu samahani na luka mada, nilikuwa nataka nipate kwa miezi minne mitukufu ya Mwenyezi Mungu katika miezi ya tarehe ya Kiislamu.
Naam. Haya, jazakallah khair mtazamaji wetu huyo na yeye ana swali lake. Mwingine ongea hewani. Asalamu alaykum mtazamaji wetu.
Wa alaikum salam. Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Ndio, naitwa Shabani kutoka Mbagala.
Shabani karibu.
Sheikh, nilikuwa nataka niulize mambo matatu. La kwanza, umetuelekeza huu mfumo wa kutubu.
Moja.
Sasa nataka nifahamu kwamba toba tunafanyaje, labda ni popote ulipo au kuna labda rakaa mbili kwanza au unatia nia, yaani ndio iko kitu ambacho sijafahamu.
Popote ulipo naomba toba tu.
Haya, swala la pili ni mada ya Jumamosi nilikosa kidogo.
Mada Jumamosi nataka kumuuliza leo shekhe alokuja hapa.
Nilikuwa naomba kwa sababu nilikutafuta nikawa uko bize,
Lakini tutamtendea uadilifu shekhe kumuuliza maneno ya shehe mwenzake wa Jumamosi.
ndio maana nikaomba shekhe,
Wewe mwenyewe fikiria tu.
naomba unisaidie tu kwa sababu ni kwa Waislamu wote nadhani.
Kwa hiyo utaniuliza mimi, sio shehe wangu sasa.
Hata wewe utanijibu shekhe.
Inshallah, karibu.
Ni kwamba hii mada ilikuwa inazungumzia kuhusu umoja, na umoja ni nadhani ni ndani ya misikiti na nje ya misikiti. Sasa kuna swala moja liko la tunaelekea katika
Tunaelekea haya ndio mashakili ya hapo. Kuna mashakili yake napo hapa. Mtazamaji mwingine uko hewani. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Mtazamaji wangu uko hewani.
Ni Abeid hapa.
Asalamu alaykum, nakupata vizuri mimi hapa.
Ningependa kumuuliza shekhe wangu,
Unaitwa nani?
naitwa Abeid.
Bwana Abed kutoka Kenya.
Naam.
Bwana Abed kutoka Kenya, unataka kumuuliza shekhe nini kaka?
Swali moja tu, yaani mimi ni mchungaji wa nyama,
Aha.
mchungaji wa nyama.
Ndio.
Nimewamistreat wanyama kwa muda fulani.
Ndio.
Wanyama sidhani kama watakumbuka kama mimi nitakapowaomba wao msamaha, wataweza wao kunisamehe au nende moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu.
Yaani wanyama uliwaachia, sio?
Nimekuwa nikiwaonea.
Wale wanyama wenyewe.
Na hadithi inatukataza kuwaonea wanyama.
Haswa
Kwamba je, sasa haya mazingira ya msamaha ni muombe Mungu moja kwa moja au ni waombe hawa ambao Sheikh ametuambia hawana akili?
sasa ndio hizo. Asante.
Sheikh Ahmed ni mwalimu wetu huyo, kupitia njia ya kuuliza. Yeye anatufundisha, lakini anatufundisha kwa kupitia njia ya kuuliza, kuwatendea ubaya wanyama. Ataka ajue kwa shekhe sasa msamaha wake vipi, aende kwa Mungu moja kwa moja au aende kwao wakati wenyewe hawa wana udhaifu ambao shekhe ametuambia mapema hapa. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Idi, hali yako Sheikh?
Nzuri bwana.
Naongea na Ramadhani Kibuzi Kahama.
Karibu.
Sheikh, mada ya leo kwa kweli imetugusa vizuri.
Alhamdulillah.
Kwa msikilizaji ambaye kasikiliza vizuri, basi inatakiwa atege masikio vizuri na afanyie kazi haya.
Alhamdulillah.
Taubatan nasuha inatakiwa kwamba tutubu kwa Mwenyezi Mungu tusirudie makosa.
Alhamdulillah.
Lakini sasa hivi alhamdulillah, ukiangalia mwezi huu watu wote wanamwomba Mwenyezi Mungu, lakini baada ya mwezi huu kila mtu atafuata mambo yake na Mwenyezi Mungu watakuwa shamsahau.
Allahu akbar.
Hukumu yake hawa watu itakuwaje, shekhe wangu? Swala la pili, mmelizungumzia kosa la kuacha kusali.
Ndio.
Watu wanaingia msikitini Ramadhani hadi Ramadhani, Ijumaa hadi Ijumaa, sikukuu hadi sikukuu.
Ndio.
Mtu huyu naye atahukumiwaje kwa Mwenyezi Mungu? Maana anamcheza shere Mwenyezi Mungu hapo.
Ndio.
Swala jingine mmezungumzia kujistiri kina mama.
Ndio.
Si kina mama na watoto na wanaume sasa hivi na wenyewe unawaona wanajikoboa, wanatengeneza nywele, wanasuka nywele.
Kwamba je, vipi
Shekhe, kwa kweli hili na yenyewe naomba mjaribu kulikemea, ikiwa nyinyi ndio viongozi wetu, ni jambo ambalo halimpendezeshi Mwenyezi Mungu.
hamna taabu na Sheikh tutampa fursa, na amekuwa akianakili haya maswali ili aweze kuyajibu baada ya muda kidogo. Mtazamaji mwingine uko hewani. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Unaitwa nani, uko wapi?
Abu napiga kutoka Mombasa, sehemu za Kisauni.
Bwana Abu kutoka Mombasa, Kenya. Karibu.
Nashukuru kwanza, napenda kumshukuru shekhe wetu kwa mada komavu ambayo ametuletea leo.
Ndio.
Sasa swali langu, tumeamrishwa tuchukie mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na umpende mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nimechukia mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kwa maasi anayofanya na nimemkanya amekataa mpaka nikamchukia. Je, huyu tutaombanaje msamaha? Pili, kuna mfano wanasiasa, viongozi wanachukiana kwa sababu ya misingi ya vyama.
Ndio.
Utakuta huyu chama hiki na huku chama hiki, na wote ni Waislamu, lakini hawasalimiani, hawazungumzi wala hawaswali pamoja hata msikiti mmoja, kwa sababu ya milengo yao tofauti ya vyama, na wanafunga Ramadhani hata hawa.
Ndio.
Je, watu kama hao wataombanaje msamaha na ili hali wamechukiana kwa sababu ya vyama tu vya kidemokrasia ambavyo si katika ni kanuni ambazo za kinchi, lakini wameleta uhasama wa hali ya juu mpaka wanaita makafiri, wanaitana murtadi. Kwa sababu ya nini? Wanatukanana juu ya majukwaa, Muislamu atukana Muislamu mwenzake kwa sababu ya siasa, na ili hali utakuta anasuhubiana na asiyekuwa Muislamu, anamtukuza na anamheshimu, na huku anadhalilisha na anatukana Muislamu mwenzake kwa milengo tu ya tofauti zao za kisiasa. Je, shekhe, watu kama hao misamaha yao watasameheana kivipi, na ili hali milengo yao ya kisiasa ni ya daima dawamu? Shekhe wangu, na wakifa namna hiyo, ndugu yangu, wanatoba yoyote, wanamsamaha kwa Mwenyezi Mungu? Shukran wa jazakallahu khair.
Haya, mtazamaji wetu kutoka Kenya ameingia kwenye mifupa leo, maana tangu anaingia kwenye moyo mpaka mwisho kaingia kwenye mifupa, kwamba Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake kwa misingi ya vyama, ilhali ya kuwa anamkumbatia asiokuwa Muislamu kwa misingi ya vyama vile vile. Sasa vipi huyu? Haya, nadhani Sheikh amekuwa akianakili haya na tutamteremshia punde tu hivi aweze kuzungumza, lakini nilimwahidi mapema kwamba yale ambayo ataenda moja kwa moja kwenye mada yake, hayo nitampelekea moja kwa moja kwenye meza yake, Yale ambayo yatakuwa kidogo yanaonekana kama vile hayako moja kwa moja kwenye mada yake, hayo yatabakia kwangu mimi. Kwa baadaye nitamrejeshea yale ambayo yako moja kwa moja kwenye mada yake. Mtazamaji, salamu alaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Suleiman Nassor kutoka Zanzibar.
Karibu bwana.
Asante sana. Mimi nasema kidogo kwa kijana kijana huko nilifanya niliteleza teleza.
Hello.
Mtazamaji wetu wa Zanzibar ameondoka hewani.
Hello.
Mwingine ameingia. Halo?
Asalamu alaikum.
Wa salam.
Abu Said hapa kutoka Kenya.
Haya, Abu Said karibu.
Asante. Nimesikia mawaidha mazuri kwa Shekhe.
Ndio.
Sasa ikiwa mtu ametubia mashallah na ameendelea kuswali baada ya Ramadhani, lakini unajua binadamu dhaifu, bahati mbaya ama mzuri akaja akateleza akafanya dhambi baada ya Ramadhani, kweli itakuwa ile toba yake imekubaliwa?
Jazakallah khair. Swali la msingi sana kwamba moja katika masharti ni kuazimia kutorejea. Je, bahati mbaya akirejea ule msamaha umefutika au vipi? Inshallah Sheikh atalijibu hilo kwamba karudia dhambi kwa bahati mbaya. Je, ule msamaha wake aliyoomba na aliazimia hasa kwa dhati kwa msitorejea, bahati mbaya akarejea. Sasa sheria inasemaje katika hilo juu ya ule msamaha wake? Punde tutampa Sheikh atajibu inshallah. Msamaji mwingine, salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hali vipi sasa?
Sauti yake iko chini sana hatukupati. Hebu weka simu vizuri.
Inshallah. Asalamu alaikum.
Naam. Haya, Sheikh Umar, umewasikia watazamaji wetu vizuri na muda wetu umekwenda sana. Hebu chagua yale ambayo unadhani hayo yako ndani ya mada ili uweze kuyajibu kwa haraka haraka ili tuweze kuwahi muda. Lakini kwa ufupi tu watazamaji wangu wanasema wamefarajika sana namna ya mtiririko wa mada juu ya kumuomba Mungu msamaha. Karibu yajibu yale ambayo unahisi yako ndani ya mada na tuweze kuwafikishia watazamaji wetu vizuri. Karibu Sheikh.
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Kama tulivyosema mwanzo kwamba toba ina shuruti zake tatu ambazo zote tumezinakili vizuri na nimefurahi kwamba watu wamezisikiliza vizuri. Sasa tunaangalia katika maswali ambayo yalikuwepo hapa. Huyu ambaye tayari muulizaji alisema amewatendea vibaya wanyama hawa, nafikiri Bwana Abedi wa Kenya. Bwana Abedi, tulishazungumza kwamba wanyama Mwenyezi Mungu kawaondoa akili, wana matamanio tu. Sasa wewe, hawa watu hawana mpango tena na wewe rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuona kwamba nilikuwa nawaonea wanyama hawa, basi wewe muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale wanyama hata ukiwaomba hawajui chochote. Zidi ya zidi hapo watazidi kufanya utalini, kwa hiyo utapoteza wakati bure. Nenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwawekee huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna gani wanyama tuishi nao. Ndio utakuta katika vita nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataza kuwaua wanyama, kuwapiga kina mama, kubomoa vitu vingine ambavyo havimo katika vita. Mtume amekataza vitu hivyo. Kwa hiyo tuwawekee huruma wanyama, na wewe muombe Mwenyezi Mungu, Mungu atakusamehe kwa jambo hilo. Ama wale ambao swali hili la pili nafikiri wanaingia msikitini mwaka hadi mwaka. Je, huyu yuko vipi? Huyu katika zile sharti za tatu zile zote amezisikia vizuri kwamba huyu sasa haeleweki. Thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zidadu kufra. Huyu moja kwa moja ndio hawa ambao hawana msamaha, kwa sababu mudhabidhabina, haeleweki. Leo yuko huku, mara kesho huku, kesho anakula pilau, mara anakula matope, haeleweki huyu. Hawa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawaona kule katika visa vile ambavyo maarufu, kawaona watu wamechanganyikiwa na rangi tofauti tofauti, wakaulizwa wao vipi, hawa walikuwa wanafanya mazuri na makosa, wanachanganya. Kwa hiyo huyu na yeye ameingia kwamba si katika toba huyu. Ama swali la bwana Abu wa Mombasa, nafikiri swali hili nitamwachia Shekhe Abul Eid Yeye atakuwa atalijibu vizuri kutokana na swali lake ambalo limeingia na mambo ya siasa.
Huyu mtazamaji wetu alikuwa na tatizo la tabia ya Muislamu. Muislamu kwamba anamsema vibaya Muislamu mwenzake, tena pengine jukwaani, na anamchukia sana Muislamu mwenzake kwa sababu za kisiasa, hizi siasa za kisasa za kidemokrasia za kuomba uongozi. Alafu huyu huyu ambaye anamchukia Muislamu mwenzake vibaya sana kiasi ambacho anamtangaza vibaya sana kwa maslahi ya kisiasa, huyu huyu anamkumbatia ambaye si Muislamu kwa maslahi ya kisiasa vile vile. Toba yake inakuwaje huyu? Huyu toba yake Sheikh ameshatufundisha kwamba ni pale ambapo sasa ameamua kumrudia Mungu, amtafute yule mwanasiasa mwenzake, amwambie kwamba mimi nimekukosea, amwambie kwamba mimi nimekukosea na nisamehe bwana, ule ulikuwa ni ushabiki tu wa kimaslahi wa kisiasa na sasa umepita ushabiki ule. Lakini kama bahati mbaya yule amekufa, kama bahati mbaya yule amekufa, huyu aendelee kurejea kwa Mungu na aendelee kumtolea sadaka, kwa sababu tuliwahi kusikia pia kwa mwanachuoni mmoja tuliomuita hapa studio. Lakini pia huyu akishaomba msamaha wa dhati, akamrejea Mungu kwa dhati, Mungu atamlainisha huyu akhera ili aweze kumsamehe ile haki ambayo amemvunjia ule wakati ambao alikuwa akimsema vibaya majukwani kwa maslahi ya kisiasa. Kwa toba yao hawa, toba yao ni kumrejea Mungu kisha na kurejeana wao kwa wao kwenye makosa ambayo wamefanya. Nikumbushe tu kupitia hapa kabla hatujafunga kipindi kwamba Waislamu tuwakumbushe kwamba Uislamu si dini ambayo kuna kipindi inamuacha yule Muislamu akawa huru, kwamba sasa hivi Muislamu yuko kwenye siasa, kwa hiyo dini ya Kiislamu haimuangalii. Uislamu hauko hivyo. Uislamu mtu anao akiwa kwenye siasa, Uislamu anao akiwa chooni, akiwa barabarani, akiwa kazini. Uislamu haumwepuki. Madhali Uislamu umesema kumfitini ndugu yako, kumsengenya ndugu yako ni jambo baya, haiwezi kuwa halali eti kwa sababu unaomba kura. Itaendelea kuwa haramu tu kwa sababu Uislamu haumwache Muislamu popote pale alipo. Kwa wale Waislamu ambao wakiingia kwenye siasa wanavunja masharti ya Uislamu, wanafanya mambo ya haramu, lazima tuwakumbushe kwamba jambo hili halikubaliani na dini. Kwa hiyo warejee kwenye mstari ili waweze kutubu kwa Mola wao. Muda wetu umekwenda sana na siwezi kuendelea kwa sababu dakika zimekwisha. Nimwombe tu Sheikh Omar Said Liguo aweze kutuombea dua. Baada ya dua tuweze kufunga kipindi. Sheikh Omar, tuombee dua.
Amin ya rabbal alamin. Ee Mwenyezi Mungu, utupe imani ndani ya mwezi Ramadhani huu, na ikisha Ramadhani utupe tuendelee na ibada zetu hizi, tusirudi katika machafu yetu.
Amin.
Tuwe pamoja na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utawasamehe makosa yao katika kumi hili na kumi la mwisho.
Amin. Amin Rabb.
Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar.
Amin Rabb.
Ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Na huyo ni Sheikh Omar Saidi Liguo, mudhiri wa madrasa Qadiria iliyoko pale Kariakoo, lakini pia ni imamu msaidizi wa msikiti wa Manyema na ni mmoja kati ya makhriji wa Jamiat Umm al-Qura kule Makkah al-Mukarrama. Tulibahatika kuwa naye leo hapa akitupa mada yake nzuri kabisa, mada ya kutaka tumtake Mungu msamaha haswa haswa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani. Mimi ni mtumishi wako, tunuie pamoja kabla hatujaagana. Nawaitu sawma ghadin an adai fardhi Ramadan hadhihi sana imanan wa ihtisaban lillahi ta'ala. Nanuia kufunga kesho kutekeleza faradhi ya Ramadhan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Mimi naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
رسولي إسلام على خمس.
Kwa muda mrefu umekuwa ukihitaji benki itakayokuhudumia kutokana na imani ya Kiislamu. Mkombozi amekuja kuikata kiu yako. Ni Amana Benki pekee. Jiunge sasa na Amana Benki na ufaidike kwa kufungua akaunti za akiba, akaunti ya watoto, wanawake, hija, hundi, biashara na shughuli za kibenki kupitia internet. Amana Benki itakuwezesha kufanya shughuli za kifedha bila kuathiri misingi ya imani yako na kuzingatia sheria. Kwa mahitaji ya huduma za kibenki zinazofuata sheria, Amana Benki ndiye rafiki wa kweli.
لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Amana Bank, together on the right path.
Diesel City Limited ni kampuni inayotengeneza injector pumps za mashine na magari aina mbalimbali kama Denso, Bosch na Delphi.
Pia tunatengeneza unit injectors, unit pumps, Denso, common rail, Cummins injectors na tunatengeneza air conditioner za magari aina mbalimbali. Tunao mafundi waliobobea katika kazi hizi kwa muda mrefu. Kampuni inatumia mashine bora na za kisasa. Karibu mteja uje upate huduma zetu bora. Diesel City ni wakala mwenye dhamana wa Denso na Delphi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi Diesel City Limited. Tunapatikana Riverside, barabara ya Mandela, opposite Nazania.
Kings Furnitures, duka lenye bidhaa mpya za kisasa za kipekee zenye ubora wa hali ya juu. Fika uone bidhaa adhimu aina mbalimbali zitakazoongeza mandhari maridhawa na ustaarabu katika nyumba yako. Bidhaa zinauzwa bei poa kukidhi uwezo wa Mtanzania. Utapata dining table, sofa aina mbalimbali, vitanda, meza za kahawa na mapambo ya kung'arisha, kupendezesha na kuonyesha uweledi wa vitu vya kisasa ndani ya nyumba yako. Kings Furnitures ni za ukweli, hutozipata mahali popote. Wahi sasa, tupo barabara ya Nyerere mkabala na Quality Center. Pendezesha nyumba yako na Kings Furnitures.
Kampuni ya Superdol inakuletea aina mpya ya matairi ya Michelin Energy XM2 yaliyotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa ili kuhimili vishindo vya barabara mbovu. Matairi ya Michelin Energy XM2 yanalinda usalama, hudumu kwa muda mrefu, hubana matumizi ya mafuta na hupatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa mahitaji ya matairi ya Michelin Energy XM2, wasiliana na wasambazaji wako wa kongwe hapa nchini. Kampuni ya Superdol. Wahi sasa. Michelin Energy XM2.
Ni punguzo la kufa mtu, punguzo la 20% kwa mali mpya na punguzo la 10% kwa bidhaa zilizokuwa kwenye punguzo tayari. Si wengine ni wale wale magwiji wa furniture Afrika Mashariki na Kati, Sam's Superstore. Sasa wamekuletea mali mpya kwa ajili ya msimu huu wa Ramadhani. Wana vitanda vya kisasa, makabati ya ukutani, makabati ya vyombo, meza kubwa na ndogo za mabo, meza za chakula za mabo na vioo pia zipo za mbao saizi tofauti. Kuna picha nzuri za ukutani, maua, dressing table na vitu mbalimbali. Kuwa mjanja kwa kutembelea Sam's Superstore. Wapo Mbezi Beach, kituo cha Makonde. Wahi sasa, Sam's inaongoza, wengine wanajikongoja. Kumbuka, ofa hii ni mpaka Idi Pili. Karibu kwa huduma ya TSN Supermarket inayopatikana karibu nawe hapa jijini Dar es Salaam. Huduma ya TSN Supermarket zinapatikana katika matawi yetu ya Bamaga, Upanga, Mikocheni na Tegeta. Mwezi huu wa Ramadhani, TSN Supermarket inakupatia wewe mteja wetu ofa ya punguzo la bei ya bidhaa mbalimbali katika maduka yetu yote. Pia ukitembelea maduka ya TSN utapata chaguo la aina mbalimbali ya bidhaa na vyakula kutoka hapa nchini Kenya, Dubai, Afrika ya Kusini na nchi za Ulaya. Isitoshe, TSN ndiyo supermarket pekee inayokupa ofa mbalimbali na bidhaa kibao za thamani ya pesa yako. Ili kuhudumiwa vyema, maduka yetu yako wazi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 4 usiku siku zote na hata siku za mapumziko. TSN Supermarkets, kwa bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na zenye thamani ya pesa zako siku zote. Karibu tena TSN, tunakutakia kila laheri na baraka mwezi huu wa Ramadhani.
رمضان رمضان أشجانا